Njalu Daudi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Waziri wa Fedha pamoja na watendaji wake, Katibu Mkuu pamoja na washirika wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili tunalolizungumzia ni jambo muhimu sana, na sisi kama bunge na kama Watanzania lazima tujue safari ya maendeleo inaenda polepole, lakini hadi hapo tulipofikia tuko pazuri sana. Leo tunazunguka katika nchi yetu kwa kutumia teksi kwa sababu ya uboreshaji na ukusanyaji mzuri wa mapato yetu. Mimi niwapongeze watu wa TRA kwa kazi kubwa, lakini nimpongeze kamishna wa TRA kwa jambo ambalo amelianzisha kuzunguka nchi na kukutana na walipa kodi wadogo wadogo. Ni jambo ambalo tulikuwa hatujawahi kuliona, lakini leo walipa kodi wetu hawa wanapata elimu nzuri ya kuweza kulipa kodi na kuweza kukusanya mapato mengi katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi Mheshimiwa Waziri anisaidie tu jambo moja. Katika ukurasa wake wa 69 ameeleza mfumo mzuri kwamba fedha zote za bodi za mazao zitakusanywa na mfuko wa serikali kuu. Ni jambo jema. Atupe sasa commitment ambayo itakayokuwa rafiki na time ya kilimo, kwa sababu jambo hili linaenda kwa muda. Sasa na wasiwasi mwingi kwa wabunge, nimesikiliza michango yao, ni kwamba fedha hizi zikiingia kwenye kapule zitapotea. Mimi ningeomba tu kwamba Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kutupa masahihisho yako, utuambie fedha hizi zirudi kwa wakulima on time, ili kusudi tusije tukaachana na muda, kwa sababu ukiangalia kwenye pamba, kwenye tumbaku, yote zinaenda na muda. Sasa jambo hili uliangalia Mheshimiwa na wizara yako kwamba ni jinsi gani utakuwa unarejesha kulingana na muda wa mahitaji kwenye bodi husika, ili tuondokane na hizi zana za kuwa tunalaumu laumu. Na jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hotuba yako Mheshimiwa Waziri ulizungumzia swala zima la kufuta la ongezeko la thamani kwa mazao kwa mazao ya mifugo. Lakini Mheshimiwa Waziri, katika kupitia kitabu chako na bili ambayo utakayokuja kuisoma, nimeona kipengele ambacho kinaruhusu ni soya. Lakini sisi kama Tanzania, kama nchi, kitu ambacho tunachokiona kikubwa zaidi, ukitolea kwenye alizeti, ukatolea kwenye pamba na kwenye mahindi na kwenye karanga, hiyo ndio tutaongeza na bei kwa wakulima wetu kuliko hivi sasa, kwa sababu soya hapa nchini haizalishwi sana, iko Malawi, ni sehemu ndogo sana kwa Songea kule inazalishwa ni pasenti ndogo sana. Kwa hiyo katika kuangalia na utumiaji wa mifugo hiyo na watumiaji wakubwa, wafanyabiashara wadogo wadogo, nachukua kwa maana ya mashudu ya alizeti, mashudu ya pamba. Lakini vile vile katika thamani nzima utakapoiweka katika mazingira mazuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari katika bei zetu zitaendelea kuwa nzuri, lakini tutachochea uzalishaji mkubwa wa mazao ambayo tunayoyatumia sisi wenyewe. Ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti na hilo nalo uweze kulichukulia ulitufanyie kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii tumekaa takriban miezi mitatu, tunawategemeeni sana sisi wabunge kuwemo humu ndani, lakini na kimaendeleo tunawategemea kwa sababu mtukusanyie fedha ili tuzipeleke kwenye maendeleo ya wananchi wetu. Na mimi kwa mkoa wetu wa Simiyu, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe tu, tuna mradi mkubwa wa Ziwa Victoria, wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kuja mkoa wetu wa Simiyu, ikiwepo Bariadi, Itilima na Meatu na Maswa na Busega kwa ujumla. Basi Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wenye jukumu kubwa la kuhakikisha unazungumza na mabenki, unazungumza na wadau wetu, basi nalo hilo uweze kutusaidia ili fedha zipatikane na ule mradi uweze kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo jingine tu ni shauri mjaribu kuangalia serikali mpango ambao utakaoweza kuwa vizuri. Tumekuwa na mifumo sasa hivi ambayo mmeipendekeza, ni mifumo mizuri sana, na mifumo hii ikisimamiwa vizuri inaweza ikaleta tija na tukaondokana na malalamiko ambayo ya kila siku. Mifumo hii ya kielektroniki ambayo mnaileta Mheshimiwa Mwenyekiti iko mzuri, lakini iko changamoto ambazo zinajitokeza kila kukikicha. Wakati mwingine network zinapotea zaidi ya siku mbili tatu. Kwa hiyo tayari unaweza kujikuta serikali inapoteza mapato, lakini mkiweka misingi mizuri na mifumo mizuri inaweza ikatusaidia sana, tukaona jambo ambalo linaeleweka. Na kila jambo tunapojaribu, ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, tujaribu kulifanyia analysis za kutosha, lakini tuwe na uvumilivu wa kukubali na mambo ambayo yanaenda vizuri. Na Mheshimiwa Waziri, uendelee kupokea michango na wizara yako kwa ajili ya kuangalia changamoto zinazopatikana kwenye maeneo yetu mbalimbali. Lakini lengo ni moja, tumekubaliana lazima tuwe na mfumo ambao utakaokuwa rafiki wa kufanya kazi ya kuleta tija kwa maeneo yetu. Lakini jambo jingine tu hili Mheshimiwa Mwenyekiti ni kutoa ushauri, na hili mliangalia, tunazo halmashauri nyingi 100 na ushehe. Tunakusanya kodi na kukopesha mikopo midogo midogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri wa Fedha, ningeshauri jambo hili ujaribu kulitazama kwa mapana kwa baadaye.
Fedha hizi zitengenezewe ziwe na kapu moja, ili kusudi taasisi za kifedha vijana wetu nchini wawe wanaenda kuzikopa na kufuatiliwa kwa utaratibu ulioko mzuri, kuliko hivi sasa fedha hizi zimekuwa ni nyingi, lakini marejesho yake ukiangalia na kuwa hayana tija. Lakini fedha hizi ni nyingi, zikikusanywa vizuri zikawekwa kwenye kapu na kwenye taasisi moja ya kifedha, zinaweza zikatoa mchango mkubwa sana, lakini zikaweza zikaleta uchumi mkubwa kuliko hivi sasa. Kwenye wilaya X, afisa maendeleo akihama tayari ule mkopo umeshafifia, umeshapotea, lakini umeshakufa. Lakini kama kuna chombo cha fedha kimekabidhiwa fedha hizi, kinaweza kikajiendesha vizuri na tukawa na fedha nyingi. Na hii kelele tunayopiga kila siku wabunge, halmashauri hazitengi. Tayari chombo kitakachokuwa kimepewa fedha hizo, halmashauri husika kwa makusanyo itakayokusanya 10% itachukuliwa, itapelekwa kwenye chombo husika ambacho kimekabidhiwa, kimepewa mamlaka, na huyu mwenye chombo na aliyepewa mamlaka haya lazima azikopeshe kwa vijana wetu, ili kusudi tuweze kutengeneza uchumi mzuri, lakini vile vile tuweze kuwajengea uwezo vijana wetu kwa ajili ya kujipatia kipato na kizazi kinachokuja. Baada ya kusema haya, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante.